Nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wassalatu wassalam ala man utiya al-Qur'ana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, walillahi alhamdu, wa kushukuriwa ni Allah ambaye ametuwezesha kukutana katika hadhara hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika amali hii ili tupate radhi zake. Mada yetu ni Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama imamu alivyoishiria kwamba Qur'ani ni kitabu kikubwa kwa sababu ni maneno ya Allah. Alipoishiria pale na palipotusomea kwamba lau kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Hiyo tu kuonyesha kwamba hata kama bahari zote katika dunia zingetumika kuyaandika maneno ya Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu, zisingeweza, zingeisha, bahari zote zingekwisha na maneno ya Allah subhanahu yasingekwisha. Lakini Qur'ani ni kalamu Allah na ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kuna maneno ambayo unaweza kuyasikia kuwa bora katika hii dunia, basi hakuna maneno yatakayozidi Qur'ani. Kwa kuonyesha ukubwa wa mada ni hilo kwamba Qur'ani ni kitabu kikubwa, lakini Qur'ani ndio masdaru sharia. Sheria yetu ya Kiislamu yatokea ndani ya Qur'ani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa Qur'ani. Kwa hiyo unaweza ukasema Qur'ani ni alatul kubra lirisalati al-uzma, kwamba ndio ala iliyokuwa kubwa kwa ajili ya ujumbe uliokuwa mkubwa, na sahibu risalati al-uzma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana wa huu ujumbe mkubwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo utaona kwamba Qur'ani na mtume ni viwili ambavyo haviachani. Qur'ani ni masdaru sharia na mtume naye ni masdaru sharia, na ndio masdari za kisheria ambazo ni kubwa zaidi. Sheria yetu ya Kiislamu yatokea kwenye Qur'an na yatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yatokea kwenye ijma na qiyas na kadhalika. Lakini ijma haiwezi ikawa na maana kama itaikhalifu Qur'an na itamkhalifu Mtume Muhammad. Kwa kuonyesha kwamba unaposema mada inaitwa Qur'ani na Mtume Muhammad, unauzungumzia msingi mkubwa wa dini, na viwili hivi haviachani kwa sababu Mtume kapewa Qur'ani. Lengo la kupewa Qur'ani ni kuwahukumu watu na kuelekeza watu yale ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha kwa kutumia kile Mungu ambacho amemuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo kaonyeshwa na Allah, mtu yoyote katika dunia hana hayo mambo, kayaona Na Allah subhanahu yanamsaidia kwenye Qur'ani hii, Qur'ani kuwahukumilia watu kwa usawa na kwa sawasawa na kuwasimamia watu na kuongoza watu. Hebu twendeni pamoja katika sura ya 4 aya 105 tuangalie maudhui haya kidogo kwa pamoja. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina nnasi bima araka Allah. Tazama hiyo aya, hakika tumekuteremshia hiki kitabu cha Qur'ani hiki, alkitab lamu lahdi alhudhuri, kisudio kwamba kitabu hiki cha Qur'an au dhihni, lamu lahdi kwa ujumla wake, kwamba hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki lakini bila haki, kwa haki. Na nini haki? Ni ma tabaka alwaqia, ni kile ambacho kinachoendana na uhalisia, kwamba wewe Muhammad kupewa hii Qur'ani kuwa ndio kitabu chako unastahili. Lakini kwa nini apewe Qur'ani? Litahkuma baina nnasi, ili wahukumu watu, wahukumilie watu kwa kutumia Qur'ani. Kuhukumu hapa ni kuyaongoza maisha ya watu, kuyasimamia maisha ya watu, na ili maisha na kutoa miongozo kwenye maisha ya watu, lakini itumike Qur'an, kuonyesha tu kwamba hapa Qur'ani haiachani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini utaonyesha vipi? Utahukumilia vipi? Utawasimamia vipi? Utaongoza vipi? Bima araka Allah, kwa kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuonyesha. Ni kuona hapa Qur'ani yatufahamisha kwamba yeye Mtume akisoma Qur'ani si kama wewe, kuna anayoyaona ambayo wewe huyaoni. Ni moja ya sifa kubwa Qur'ani kumsifu Mtume Muhammad, litahkuma nnas, litahkuma nnasa, ili wahukumilie watu, litahkuma baina nnas, ili hukumu baina ya watu, bima araka Allah. Tangu hapo Mtume anaona na aliyaona ambayo binadamu yoyote hajawahi kuona. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kawahi kuiona dunia yote, na si dunia yote, ni ardhi yote, mashariki yake na magharibi yake kaona Mtume. Rejea sahihi ya Ibn Hibban au sahihi Muslim, utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah zawali al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu alinikunjia hii ardhi akanikusanyia ardhi yote ikawa kitu kidogo mno. Basi nikawa naona mashariki yake na magharibi ya hiyo ardhi. Ukiambiwa ardhi haina maana ya dunia, ni hii dunia na ardhi ya chini, mpaka upite ardhi saba zote, mpaka ufike huko Sijini huko, bado kunazungumzwa neno nini? Ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amewahi kuiona ardhi yote na vilivyomo ndani yake, ndivyo tunavyoambiwa na hadithi sahihi Muslim na sahihi Ibn Hibban. Inna Allaha zawali al-ardha ara mashariqaha magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu amenikunjulia mimi, amenikunjulia ardhi au kanikusanyia ardhi yote, basi mimi nikawa naiona mashariki yake na magharibi yake. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume anasema zuwiya liyal ardhu kulluha, mimi nimekunjiwa ardhi yote, ara masharikaha wa magharibaha, naona mashariki yake na magharibi yake. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha, Lakini usithubutu kusema kwamba hii ndio globalization, ndio ulimwengu sasa wa kisasa wa internet, kwamba mtume ulimtangulia. Hapana, mtume alitangulia zaidi ya hapo. Maana globalization ukiweka kuona ulimwengu mzima, mambo yanayofanyika ulimwenguni, ukitaka sasa hivi unatazama tu, ndivyo sivyo? Ni globalization hiyo. Lakini usije katikati ukaleta taawili ukaiweka hadithi hiyo kwamba inazungumzia globalization yetu ya sasa. Yeye mtume ameona mapana kuliko globalization. Si vibaya ukasema ni ishara hii globalization tuliyokuwa nayo ni hiyo hadithi iliyokuwepo kwenye Sahihi Muslim, ni ishara, lakini sivyo. Mtume aliona zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kuona hivyo, akapewa kazi mtume ya kuibainisha hii Qur'ani kwa watu. Inna anzalna ilaika alkitab, kasi tumekuteremshia Qur'an bila haqi litahkuma baina nnasi bima araka Allah, kwa kutumia kile alichokuonyesha Allah. Lakini la pili, mbali na hayo, kuna kitu kinachoitwa adhikru. Ile Qur'ani yenyewe ina kitu kinaitwa adhikru ndani ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni dhikru, lakini ina kitu kinachoitwa adhikru.